Lakini Mungu yuko pamoja na wale ambao wanajua kutetea haki zao. Yaani wewe ukiona haki yako ukawa unashindwa kuitetea, huna tofauti na mtu ambaye ameamua kujifungia chumbani huko analalamika njaa inamuuma. Zama za Mungu tushushia vyakula tumelala chumbani, hizo zama zishapita. Hizi ni zama za kutoka uende ukapambane kwa njia halali upate riziki, si ndio eh? Sasa nilimesikia kilio chenu, tumekuwa tukizungumza na mwenyekiti wetu hapa, lakini pia nimewashirikisha madiwani mara kwa mara tuone tunakwendaje. Na mimi nilikuwa sijapata hii nakala ya hukumu, na nikawaambia kwamba kama kiongozi nitapofuatana na viongozi wenzangu lazima tuoneshe uweledi kwamba nini tumekiona, nini tumegundua. Kwa hiyo tukapata nakala ya hukumu, na bahati nzuri leo tupo hapa na madiwani kama mnavyoona ambao ndio wamepakana. Diwani wa Pugu tunaye, diwani wa Buyuni tunaye, tuna wenyeviti wawili wote Mlali na wakapi mwenyekiti tunaye, na yuko wapi mwenyekiti mwingine? Okay, yupo hapa. Labda tulichokigundua sisi. Sawa mheshimiwa diwani.
Ndiyo.
Hem, tupitishe. Tuombe diwani atupitishe, alafu sisi sio kazi yetu kutafsiri sheria eh? Lakini Mungu ametupa akili na mawazo, si ndio? Kwa tusikilize, alafu tutatoa mwongozo nini tufanye.
Zina utu. Nashukuru sana. Kwa majina naitwa Jessica Mahamudu Msola, ni mwakilishi kupitia ngazi ya udiwani kata ya Buyuni, jimbo la Ukonga. Nimekuja mbele zenu, kwanza naomba nitoe pole sana kwa mtafaruku ambao umekuwa ukiendelea, lakini pia nishukuru kwamba bado mmeitunza amani. Hilo ndio la msingi, tunapenda sana amani. Na sisi leo katika ziara na mheshimiwa mbunge, baada ya kuwa tumewasiliana kutokana na dharura hii, maana sisi wote ni wageni, wote mnaotuona hapa ni wageni, lakini ofisi tumeikuta na tunaendelea kuifanyia kazi. Kwa hiyo tupo kwa ajili ya kuwatumikia na kuwawakilisha katika lolote ambalo linaendelea. Mheshimiwa Mang'ati ni diwani wenu watu wa kata ya Pugu. Basi kama alivyoeleza kiongozi Mheshimiwa mbunge wetu, sisi tumekuja kwa sababu ya kuweza kwenda kutafuta nini suluhu ya mgogoro huu. Mgogoro huu tumeenda tumejionea wenyewe nini kinaendelea, lakini mgogoro huu ulishatolewa hukumu 2022 na jaji aitwaye Msafiri. Na niombe, sisi hatuendi kwa kuunda maneno, sisi tunaenda kwa kufata mujibu wa sheria inayoendana na hukumu. Hukumu hii imeeleza kabisa mlalamikiwa kwa ujumla wake na hasara alizopata atafidiwa na serikali kutokana na mkaguzi kutoka serikali kuu aliyeagizwa na mahakama hiyo kabla ya hukumu kwamba atafidiwa na serikali milioni 50 kwa sababu alipata shida, aliumizwa kifikra, aliumizwa moyo, lakini alicheleweshwa kwenye maendeleo yake. Na kwa sababu ya maumivu hayo yaliyoanza toka 2012, hukumu ikasema kwa sababu serikali iligeuza eneo lake kuwa ni la makaburi, basi ndio afidiwe hiyo milioni 50 na eneo hilo litabaki kuwa makaburi. Mwisho wa kusoma na kusema hiyo imeagizwa na imehukumiwa, lakini anao uwezo wa kukata rufaa. Sasa mpaka dakika hii hatuna document yote ya kukata rufaa, tumebaki na hukumu hii. Eneo hili ni la makaburi. Yeye alitakiwa afidiwe milioni 50 kwa kile alichokitenda na yule aliyenunua. Mimi waga siogopi kufa, ni siku moja nazikwa siku moja. Aliyenunua na kufukua akiona makaburi yale, inna lillahi. E Mwenyezi Mungu, E Mwenyezi Mungu wapumzishe na mwanga wa milele uwaangazie.